Naam, habari ya muda na wakati kama huu, ndugu mpenzi mtazamaji na mwanafamilia wa Hatua TV. Matumaini yangu popote ulipo hujambo na unaendelea vema kabisa. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Naam, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa ya wewe kupata habari, burudani, lakini pia kujulishwa matukio mbalimbali. Jana bana, kuna moja kati ya habari ambazo nilikuletea na naamini ilikuwa ni moja kati ya surprise kubwa sana, kwa sababu najua wadau wengi ya burudani hawakutarajia kukutana na habari kama ile. Mwijaku alipomsifia rasmi Harmonize na kuweka wazi kwamba hatakiwi kufa, tumlinde, na Bongo Flava inamtegemea kwa kiwango kikubwa sana. Niliongea kwa urefu kabisa na kuzungumzia kidogo kutofautiana kwa kati yake yeye pamoja na Harmonize. Lakini pia nilimpongeza kwa moyo wake wa busara wa kutambua kitu kizuri na kutojenga chuki kwamba kisa namchukia mtu fulani basi nisimpe haki yake. Hapana, hakuwa hivyo, na alisisitiza kabisa kwamba miongoni mwa watu ambao tunatakiwa kuwaheshimu lakini pia kuwatumia vema, mmojawapo ni bwana Harmonize kwa sababu ana uwezo mkubwa sana wa ubunifu. Na leo kaibuka na jambo lingine tena bwana. Hivi kwa lugha nyepesi, ndugu mpenzi mtazamaji, popote pale ulipo, kama ni Mtanzania, can you imagine umeshawahi kushika kitita cha milioni 35 kwa pamoja, yani kikaingia pap? Simple tu. Najua watu mnashika hela kubwa, hela nyingi zaidi ya hii milioni 35, lakini ukaipata kwa mkupuo hivi. Ndicho alichoshare na sisi Mwijaku leo kwamba mara baada jana kumzungumzia Harmonize na kuweka wazi mambo ambayo Harmonize anayafanya, ukubwa wake kwenye mziki wa Bongo Flava, namna ambavyo Bongo Flava inamtegemea. Leo kaweka wazi kwamba amepokea milioni 35, na hii imezidi kuwachanganya wadau wa muziki kwa sababu ndo yale yale kwamba tunashindwa kumuelewa mwamba Mwijaku yuko wapi. Ngoja nikusomee ujumbe ambao ameuweka katika ukurasa wake wa Instagram, then utaelewa ni kitu gani ninachokimaanisha. Jambo la msingi ni kusubscribe kwenye YouTube channel ya Hatua TV, usisahau kutufollow Instagram kwa jina hilo hilo la Hatua TV. Kwanza aliweka tweet ambayo ame screenshot, lakini pia ina picha ya Diamond Platnumz, huku akiandika kwamba wow, wake up in the morning with good news, 35 million to my account from Wasafi Bet. Asante Mwambino, let's go big boss, new contract. Akashukuru kwamba wow, nimeamka asubuhi na kukutana na habari njema kabisa, milioni 35 imeshaingia kwenye akaunti yangu. Asante sana Mwambino, tuendelee big boss, mkataba mpya nimesha usaini. Na pale chini akasema bonus, new deal only, Wasafi Bet official, asante Mwambino Diamond Platnumz, ukifa huozi na dhambi zako zote nazibeba mimi tajiri. Balozi mtiifu DC Mwijaku. So mwisho hapo akamshukuru Diamond Platnumz. Hii inakuja kutuambia kwamba tayari ameshapewa mkataba mwingine mpya wa Wasafi Bet na shilingi milioni 35 imeshaingia kibindoni, na hapa amemsifia bosi wake ambaye ni Diamond Platnumz, na amesema akifa haozi, hata akioza dhambi zake zote atazibeba yeye. Sasa wadau wengi wamechanganyikiwa na Mwijaku kwa sababu amekuwa na taarifa nyingi nyingi hivi karibuni. Mmoja hapa anasema ongea maneno yote ila ukifikia hatua ya kusema ungekuwa mwanamke ungemzalia Diamond mapacha, tutakukataa kabisa, usiwe kama chawa mwenzio. So watu wengi wanasema mbona hatukuelewi, jana ulikuwa na Harmonize, leo uko na Diamond Platnumz. Pale naye akajibu akasema siku zote mnashindwa kunielewa kwa sababu hamuelewi ninachokimaanisha. Harmonize nilimsifia kwa muziki mzuri, Diamond Platnumz namsifia kwa mkataba mpya niliopewa leo. Mimi pesa siachi. Yes, hiyo ni sheria ya Bwana Mwijaku. Nini maoni yako ndugu mpenzi mtazamaji? Weka comment yako hapo chini nami nitajitahidi kupita nawe moja kwa moja. Hatua TV with you everywhere.